إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Twamhimidi na kumsifu pekee Rabbul Izzati wal Jalal, ametukuka peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiyekuwa na mshirika, asiyekuwa na wa aina yoyote wa kufanana pamoja na yeye, ni yeye pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika twashuhudia uumbaji wake kwamba ni wa pekee yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye pekee Allah ndiye aliyesifika, anayestahiki kuabudiwa, asiyekuwa na mshirika. Ametukuka kwa majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika kwa sifa zake zisizokuwa na upungufu wa aina yoyote. Kadhalika twakiri tukishuhudia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mtume wake, mtume ambaye aliyetumwa kwa uongofu na dini ya ukweli ili aizagaze kwa watu wote, walau kwamba watachukia wenye kuchukia. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote kwa ujumla ambao watakaoiga mwenendo wake hadi siku ya malipo. Nasi twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, wasia uliokuwa mzuri, maneno yaliyokuwa mema, ni siye tushikamane na kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumche na tumwokope Rabbul Izzati wal Jalal. Hivyo basi tambueni na mwelewe ya kwamba kumcha na kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo ambalo litakalomfaa mwanadamu duniani na kesho akhera mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, innal alama al-yawm yashhadu tatawuran madiyan wa fikriyan sari'an shamila mu'dhamu jawanibil haya. Hapepesi mmoja wetu jicho lake na kuweza kutazama ulimwengu huu kwa jicho lenye kutazama na mazingatio ndani yake na akili yenye kuufikiria ulimwengu huu, bali kila mmoja huyaona maendeleo ambayo yanayopatikana ndani ya ulimwengu kama huu, kiasi kwamba maendeleo yake haya yameendelea kwa haraka sana, sawa ni kwa yale ambayo tunayopata kuweza kushuhudia si kwa macho yetu au kwa yale ambayo fikra zetu na fikra ambazo wengineo walizonazo twapata kudiriki na kuweza kuona maisha namna gani katika sekta tofauti, uhai huu namna gani hali imeweza kuweza kuendelea mbele. Wakana lialamu liqtisadi watijara majalun fasihun wa wasi'un fi hadha at-tatawwur. Sivyo hivyo tu peke yake, bali maendeleo haya yamezidi kutapakaa katika nyanja tofauti za kimaisha, katika sekta tofauti, hadi pindi ambapo twazidi na kuweza kukiri kila kukicha maendeleo katika nyanja za kibiashara, maendeleo katika nyanja za hizi za watu kuweza kuuza na kununua, yakawa ni maendeleo ambayo yaliyokuwa makubwa. Wakana min nataji dhalika an ibtakarat adawatin wa siyaghin wa asalibin fil uqudi wal muamalati lam takun ma'rufatun min qabl. Hivyo basi maendeleo hayo kukithiri kwake na kutapakaa katika nyanja tofauti kama tulivyoeleza, hayajaacha hadi katika nyanja na katika sekta ya uchumi, Maendeleo hayo yakawa yenye kudhihirika, sawa hayo yakawa yenye kuonekana ama yale yasiyoonekana mbele za watu wenye kudiriki na kuyatambua mambo hayo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo maendeleo yakauchukua mfumo tofauti mmoja kwa mwingine, yakayachukua asalibu ambazo zilizokuwa tofauti katika mafungamano au katika miamala ambayo iliyokuwa tofauti, kiasi kwamba hii miamala haikuwepo kabla hapo. Wa ma'lumun anna ma min qadiyatin taqa'u wa illa walillahi ta'ala fiha hikamun au fiha lillahi hukmun. Ndugu zangu Waislamu, licha ya maendeleo kama haya kupatikana katika sekta tofauti, katika nyanja tofauti za kiuchumi na maendeleo, lakini imani yetu tosha yadiriki na kuweza kukubali ya kwamba sote twapata kutambua licha ya maendeleo kama hayo, ila halijawahi kutokea au kuweza kutokea jambo lolote ila utaikuta hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo kama hilo. Alimahu man alima, amelitambua hilo mwenye kulitambua, wajahilahu man jahila, na akawa ni mwenye kutokulitambua yule ambaye labda pengine upevu wa uono wake ama akili yake inaweza kuwa ina kikomo kuweza kufikia katika hali kama hiyo. Wala budda min qailin bilhaq, na haina haja kuweza kukaa kimya katika mambo kama hayo, bali wale ambao waliopewa upevu na Mola wao kuwachagua katika wengi kuweza kuizungumzia haki, kuweza kuidabaisha kwa watu waweze kutekeleza jambo kama hilo, ili kuweza kuwabainishia watu hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo tofauti. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi dhahirin, kamwe lau kwamba zama zitakwenda zikibadilika, lau kwamba hali itakwenda ikitapakaa hizi zama kwa zama zingine, lakini hawatoacha kukupatikana wale ambao watakaokuwa ni wenye kubainisha haki kwa Waislamu, wakawa wenye kuidhihirisha. Wamaa hadha at-tatawwur wat-taqaddum wujidat muamalatun haditha la budda lilmuslimi min at-tafaqquh fiha. Licha ya maendeleo hayo, licha ya ulimwengu kushuhudia kuweza kuendelea kwa kasi iliyokuwa ya juu, uchumi kupanda au hali kuwa tofauti na zama zilizotangulia, lakini ndugu zangu Waislamu, zama tulizomo yaweza kusemwa ya kwamba yapatikana miamala ambayo au yapatikana mifumo kadhaa ya kibiashara, ambapo kwamba miamala kama hii kwa Muislamu ni haja au haina budi kwake kuweza kukaa na kwa minajili ya kuweza kujifunza biashara kama hizo, khasatan kwa wale ambao man yataamalu bilbai'i washira, kwa yule ambaye anayeshughulika na kuuza pamoja na kununua, au man ya'malu fi tijarati, au yule ambaye biashara zake anazitekeleza shughuli zake za kibiashara, wa man yahtaju ila tilka almuamalat, au kwa yule ambaye anayeweza kwamba huyu ahitaji kuweza kuingia kushughulika katika miamala kama hiyo au katika biashara kama hizo. Ndugu zangu Waislamu, laqad ruwiya an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu kana yuqimu min al-aswaq, kwamba imethibiti na kupokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kwamba huyu Umar alikuwa ni mwenye kukaa katika masoko, katika mahala ambapo watu walipokuwa wakitekeleza biashara zao. Umar kama huyu khalifa wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akipita kwenye duka la mmoja kwa mwingine, mahala pa biashara kwa mmoja kwa mwingine, na akimuuliza kunako masala ya kuuza na kununua, ipi hukumu ya miamala kama hii unaitekeleza? Na endapo kwamba Umar ataweza kumkuta yoyote humo katika sehemu ya kutekeleza biashara kama hiyo pasina kuwa na ujuzi Wa yeye wa namna ya kuweza kuitekeleza biashara, Umar humchukua yule mtu na kumuondoa ndani ya soko, kumpeleka nje ya soko. Kwa nini alitekeleza haya Umar? Hatta la yaqa'u fi riba, kiasi kwamba huyu kuweza kumwekea ukingo ili kuto kuingia katika miamala ya kiriba, ili kuto kuingia katika muamala ambao uliokuwa wa haramu kabisa. Anaeleza mwana wa zuoni katika moja ya vitabu Awdahul Masaliki Arrahuni, akihadithia kuhusu mmoja kati ya mashekhe wake ya kwamba zama hizo zao alikuwepo mmoja kati ya wale ambao ni wafanya da'wa wenye kujitolea katika njia yake ya Allah. Huyu kazi yake ni kukaa sokoni kwa min ajili ya kuwatanabaisha watu na kuwazindua wale ambao wasiotambua. Apita kwenye duka na kwenye duka, amuuliza huyu na yule, vipi kuhusikana na biashara kama hii. Asipotambua hukumu ya biashara humuondoa sokoni ama utanguliza jina lake mahala husika, na anaondolewa mtu huyu ili kuepusha kuwalisha watu mali ama jambo ambalo liliokuwa la haramu. Ndugu zangu Waislamu, ni upi uhatari wa watu kuitekeleza biashara pasina kuwa na ujuzi? La shaka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala min almutaqarriri fi alqawaidi, kwa yale ambayo walioeleza kwayo wana wazuoni na misingi ya kikanuni ya kisheria, Allah subhanahu wa ta'ala katuhalalishia kwetu kuweza kuitekeleza biashara aliposema ya kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia biashara kuweza kuitekeleza, akaiweka ya kwamba biashara kwenu ni halali, itekelezeni, na akatuharamishia kwetu kuweza kuitekeleza riba. Ndugu zangu Waislamu, katika uhatari wa Muislamu kuweza kuingia katika biashara kuitekeleza pasina kuwepo ujuzi juu ya masala ya kibiashara, kad yaqa'u fi riba, huenda huyu Muislamu aweza akaingia katika miamala ya kiriba pasina yeye kuweza kuitambua. Na la shaka sote tunatambua, kwa kuwa si nafasi ya sisi kuweza kubainisha ndani ya khutba yetu ya siku ya leo masala ya kiriba na upana wake kisawasawa kama walivyoeleza wana wazuoni, inatosha kwetu kutambua ya kwamba amelaaniwa anayekula riba na vile vile anayemuelekeza mtu sehemu ya riba au wakili wa mtu kuweza kuelekeza mtu kunako riba. Hawa wanayo laana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Si hayo tu peke yake, bali katika uhatari wa mtu kuingia kuitekeleza biashara pasina kuwa na ujuzi, aweza akawa katika kundi la wale ambao aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja kati ya masiku na kupita sokoni akasema, ya ma'shara tujjar, enyi kundi la wafanyabiashara, ya ma'shara tujjar, enyi kundi la wafanyabiashara. Baada ya kuisha kumsikia Mtume, wote wakamuitikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, warafa'u a'naqahum ilayhi, wakainua shingo zao na kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema kuambia, inna tujjara, ya hakika ya wafanyabiashara, yub'athuna yawma alqiyamah, kwamba watafufuliwa hiyo siku ya Kiyama, fujaran, kwamba hawa ni watu waovu. Hawa wafanyabiashara siku hiyo ya Kiyama watafufuliwa hiyo siku ya Kiyama kwamba hawa ni katika kundi la watu waovu. Ila Mtume akaeleza, akaweka adatul istithna, kuondoa katika nini? Katika umum, akaleta haswa kuweza kuchagua kundi la watu ambao ni wafanyabiashara ila hawatokuwa katika kundi la watu kama hao. Akasemaje Mtume? Illa man ittaqa wa barra wa sadaqa, ila yule mfanyabiashara ambaye atakayesifika kwa sifa kama hizi au atakayepambika kwa tabia kama hizi. Sifa ya kwanza, illa man ittaqa, ila yule mfanyabiashara Atakayekuwa mcha Mungu akawa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni la halali akalitekeleza, na hii ni haram akaepuka na kaenda mbali pamoja na hiyo haram. Wabarra, na akatekeleza wema katika biashara pasina kuwaibia watu, pasina kuwadanganya watu, pasina kufanya udanganyifu katika biashara yake. Kadhalika sifa ya mwisho Mtume anasema wasadaqa, akawa mkweli katika kufanya biashara yake. Rawahu Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu, si hayo tu peke yake Mtume anatueleza. Anasema katika hadithi nyingine ya kwamba inna tujara humul fujjar, ya hakika wafanyabiashara hao ndio waovu, wafanyabiashara ndio waliokuwa waovu. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba tahamaki wakashangaa, wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, ya Rasul Allah, alaysa qad ahalla Allahu al-bai'a, ewe Mtume, si Allah ambaye katuhalalishia kwetu kuweza kuifanya biashara? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, bala, ni kweli, la shaka ya kwamba Allah kahalalishia watu kufanya biashara, walakinnahum yahlifuna fayathamuna, lakini hao wafanya biashara ni watu ambao wengi wenye wingi sana wa kuapa, viapo vyao ni vingi katika biashara zao, na wengi viapo vyao ni viapo vya uongo, kiasi kwamba waweza kumkuta mtu afanya biashara lakini anachokiapia ni tofauti na kile ambacho alichokuwa nacho, na hili sote tunapata kuweza kulitambua. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, yapi ambayo tuyazungumzie katika khutba yetu ya siku hii ya leo? Naam, ni kweli ulimwengu umesalia sasa si ulimwengu, huenda tahamaki kwa miaka ijayo ukawa si ulimwengu tena wa mtu kutembea hali ya kwamba anayo pesa yake ameiweka mfukoni. Leo kwa kwetu hapa nyumbani twapata kudhihirikiwa na kuiona hali ya kisasa. Hili lilitangulia kabla, na leo ulimwengu unaenda kuendelea. Kabla ya hali ya sasa alikuwa mtu aweza katekeleza kumpa mtu pesa kwa biashara kwa kupitia njia za kibenki. Mtu akampa pesa yake mtu kwa kupitia benki, kwa akaunti yake akawa amemwagizia pesa, badala ya kumwita kwamba njoo uchukue pesa, au akaichukua karatasi yake ambayo ni cheki yake akampa mtu akaenda kutimiliza muamala wa kwake baina yake. Hapo ulimwengu ukapapisha na ulimwengu ukavuka mahala kama hapo, tukaenda hadi kufikia kwa leo nyumbani seuze na sehemu zilizoendelea, kiasi kwamba mtu leo atembea tu na kadi yake mfukoni, kadi ya benki, sawa ni Mastercard au na menginezo, Visa card na mengineyo, atumia kadi yake kwa minajili ya kupatia pesa kwa wepesi. Haina tena haja ya mtu kutembea na mamilioni mfukoni kwa mfuko, la, bali ulimwengu ulikwisha endelea na kupita hali kama hizo. Kwa leo nyumbani tumefikia zama ya mtu aweza katembea mfukoni ndani ya simu yake ana pesa zaidi ya milioni 10, 20. Hizi kwa usalama wake anaona ya kwamba mimi nikitembea nazo mfukoni huenda uhatari ukawa mbele huko, aiweka kwenye simu yake. Na leo miamala tunaitekeleza tofauti, miamala ya kulipiana na mengineyo. Mathalan tuchukulie mfano miamala ya Limikash baina yetu au miamala ya Ecobank na mengineyo, e-noti na mengineyo. Hii ni miamala iliyopo, lakini si mahala ya kuja kubainisha hukumu ya miamala kama hii, kwa kuwa ndani yake kuna uhatari wake. Lengo tunalolilenga katika khutba yetu ni kile ambacho sasa leo wameibukia wengi, hasa kwa vijana wetu wa Kiislamu au kwa akina mama wa Kiislamu, kwa mabinti wa Kiislamu, lile ambalo linaloitwa ya kwamba at-taswiqu ash-shabaki. At-taswiqu ash-shabaki. Nini maana ya neno kama hili? At-taswiqu ash-shabaki, waeleza wana wazuoni ya kwamba huwa nidhamu taswiqin mubashir yurawaju limuntajatihi an tariqi almushtarin, kwamba ni system maalumu kwa kupitia mtandao, ni system maalumu kwa kupitia mtandao, kiasi kwamba hii system au hii tovuti ambayo iliyoundwa kwa minajili ya kuitekeleza hii biashara, yaweka biashara zake mle na kuweza kuziposti, kuwatangazia watu ya kwamba fulani, mimi nauza biashara, nauza kadha wa kadha, kuna saa, Kuna mavazi, kuna mengine mambo tofauti ya kibiashara ambayo mtu aweza akahamasika au katika mahitaji yake kuweza kununua, na si tu katika yale ambayo ni nguo na mengineyo, la bali waweza ukakuta hata madawa ambayo pengine kusema uyahitajie uyapate, ya kuhitajia kuweza kushika safari kwenda nchi kadhaa na mengineyo, lakini kupitia mtandao huyo ukawa umeipata. Hii system ni yenyewe. Wafanyaje hawa wenye system zao au wenye hizi tovuti? Aweka biashara yake pale, kisha watu waja kwa minajili ya kununua. Huyu mwenye biashara aweka sharti ya kwamba kabla ya wewe kufikia kununua ile biashara, wewe watakiwa kwanza kuweza kujisajili ndani ya tovuti hii, yani uwe mwanamemba wa tovuti kama hiyo. Baada ya kuisha kujisajili, na wewe unaelekea kuifanya ile biashara kuwa mtangazaji au kuwa mwenye kufikisha. Lugha yetu ya nyumbani twasema kwamba kuwa komisionere au kuwa dalali wa kutangazia wengine kuhusiana ile biashara. Mwenye kuitekeleza hii biashara ana malipo yoyote au hakuna malipo? Naam, mwenye kuitekeleza hii biashara anayo malipo yake ambayo ile system imeyaweka, pasenti kadhaa anayoipata pindi ambapo yeye atakuwa ni mwenye kuitekeleza njia kama hiyo. Kwa maana hii, mimi kama mwenye kwenda kuwa mwanamemba wa sehemu kama hiyo, ninapojisajili katika ile tovuti tayari nimepata uwanamemba, naitwa kwamba ni mwanamemba wa tovuti fulani au wa lile shirika kadhaa. Mimi naishi kana kwamba hapa ni mfanyakazi au ni komisionere wa wale. Inanitakiwa na mimi nende nikawatafute wengine niwaonyeshe hii biashara waje kununua kwenye ile biashara. Endapo watakapokuja kuinunua ile biashara, yule aliyekuja, basi mimi niliyemleta kuna pasenti kadhaa ambayo ninayoipata, na yule aliyemleta atatanguliza pale mtaji wake, ataweka pesa kadhaa, lazima anunue. Na yeye atakapokwenda kumleta mtu mwingine, huyu watatu na mimi wa kwanza, naendelea kuipata vile vile, kuipata pasenti kadhaa. Kwa maana hiyo, baada ya picha kama hii, biashara hii labda pengine mtu hawezi akaitambua kwa kuwa bado ni sistimu ambayo yahitaji kuweza kuweka vikao na kuibainisha. Kwa hapa nyumbani seuze na sehemu zingine, hii biashara itwa kwamba ni biashara ya QNet. Ni biashara ambayo ni maarufu kwa Waislamu wote, hasa labda pengine kwa wale ambao wanaotumia mitandao wanapata kuiona hii biashara. Baada ya picha kama hii, ni biashara ambayo imejengeka chini ya khasais ambazo au haya mashirika yanayo sifa zake maalum au kanuni zake maalum. Miongoni katika kanuni kama hizo, waeleza wana wazuoni ya kwamba shiraul muntaju walau marratan wahida, kwamba ili upate uwanamemba ni wewe walazimika kununua kitu chochote, jambo lolote, bidhaa yoyote katika ile tovuti, ili uhesabike ya kwamba wewe umekuwa nani? Mwanamemba, ili upate ule wanachama ya kwamba tayari amekuwa mwanamemba wa tovuti, mathalan wa QNet, tayari amekuwa mwanamemba wa QNet. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tawdhifun ghairu mahdudun lilmusawiqina min almusharikin, kwamba hii tovuti nidhamu yake ni ipi? Ni nidhamu ambayo yao hukutafuta watu na kuwakusanya wanamemba pasina kuwepo na idadi maalumu, pasina kuwepo na idadi kadhaa ambayo inayoweza kubainishwa na watu au kubainishwa kwa kupitia tovuti kama hiyo. Tayib, jambo lingine katika kanuni zake au katika nidhamu yake, kullama kunta asbaq fil ishtiraki kunta aktharu hadhan, kadri utakavyotangulia kuwa wa kwanza kuwa mwanamemba na wewe ukamleta mwingine akaja mwingine hivyo hivyo, ndivyo na wewe utakavyokuwa ni mwenye kupata zaidi, au unakuwa ni mwenye nasibu au bahati ya kupata pasenti kubwa tofauti na wale ambao watakaokuja nyuma yako. Ndugu zangu Waislamu, la yumkinu ad-dukhulu fi amaliyati at-taswiq ash-shabaki illa an tariqi musawiqin qablak. Kwa yule anayehitajia kuingia katika nidhamu kama hiyo au katika system kama hiyo, atakiwa huyu aingie kwa kupitia mwanamemba mwingine, kwamba yule mwanamemba aliyetangulia Anakupa kode yake, kisha wewe unaenda unaitumia, kwa kuwa baada ya kuisha kujisajili watakuuliza vipi ulipata kutambua hii biashara yetu, ulitambua kwa njia ipi? Nilitambua kwa kupitia mtu fulani. Leta kode ya yule mtu, kisha unampa ile kalimatu sir au ile kode ya yule mtu, anasajiliwa pale, ili yule mtu atakapokuwa tayari wewe ushasajili, anaenda kuzipata zile pasenti na mengineyo huko mbele. Ndugu zangu Waislamu, na hivyo aweza mtu akajisajili pasina kupitia mtu mwingine, lakini nidhamu sawa na system zinatofautiana kwa nyinginezo, lakini hao hao wenye system zao, wenye hiyo tovuti ndio ambao watakaochukua nafasi hiyo wewe kukupeleka kwa mtu ambaye utakuwa chini yake. Labda pengine kwa kuwa haya masala ni masala mapya kwa Waislamu, watakuwa vigumu kuweza kubainikiwa kwa hayo. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni katika masala ambayo yaliyoweza kubainika katika zama, na si kwamba yameibuka katika zama zetu hizi, bali yalikutwa yakaibuka katika zama iliyotangulia. Wakatangulia wanazuoni kuyasoma masala kama hayo miaka kadhaa iliyotangulia, sawa kupitia majamia fiqhia, katika vikao tofauti vya wana wazuoni, katika mijumuiko tofauti ya wanazuoni, na kuweza kuelezea jambo kama hilo. Hukumu gani ambayo waeleza kwayo wanawazuoni kwa Muislamu kuamiliana ama kuwa mwanamemba na kuifanya biashara kama hii ya QNet? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu Waislamu, ni ipi hukumu ya kisheria kwa Muislamu kuamiliana na biashara kama hizi za kimitandao? Ni ipi hukumu ya kisheria kwa Muislamu kuweza kuamiliana na miamala kama hii au biashara kama hii ya kimitandao? Jambo la kwanza ambalo ni msingi twatakiwa kuweza kutambua ni kwamba la khilafa baina ahli alilmi almuasirin fi jawazi at-taswiq ash-shabaki bijami'i khutatihi idha kana khaliyan min amrain. Kwamba jambo la kwanza ambalo Muislamu unatakiwa kuweza kuzingatia ni kwamba hakuna utofauti wa aina yoyote kwa wanawazuoni ya mtu kuweza kuitekeleza biashara kupitia hii mitandao. Hakuna utofauti, kwamba hakuna makosa kwa Muislamu wa aina yoyote kuifanya ama kuingia katika biashara yoyote ya kimitandao, medama kwamba hiyo biashara itakuwa bado mambo mawili hayajaweza kupatikana. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza yataallaqu bi asli almuamala. Jambo la kwanza ni jambo ambalo liko sambamba na muamala huo ambao unaokusudiwa. Ni lipi kama hilo? Jambo hilo ni lipi? Wa huwa shartu shirai muqabili alhusuli ala hafizi taswiq, kwamba ni lazima, kwamba ni sharti, jambo la kwanza, wewe mwenye kutaka kufanya hiyo biashara ya kimtandao kuweza ashira, kuweza kununua, kwamba ni lazima kwanza ununue jambo lolote lile, sawa lenye bei ndogo au kubwa, lakini ionekane kwamba umeweza kununua jambo lolote ili uweze kupata hafizu taswiq, upate yani kiinua mgongo cha wewe kuweza kuwa mwanamemba wa kushiriki katika soko hilo la kuweza kununua unalolitaka. Wa bihadha yahiqu, endapo kwamba ili jambo litakosekana, kwamba wewe si lazima ununue jambo lolote ili uweze kuwa mwanamemba, endapo litakosekana, basi wewe ruhusa sheria imekupa ya kuweza kuitekeleza hiyo biashara au kuweza kuwaelekeza watu wengine kunako kuitekeleza hiyo biashara. Na hii ukija ukasoma kisheria katika vitabu vya fiqh, yaja kubainishwa ya kwamba ni jambo lililokuwa la juzu, as-simsaratu au as-samsaratu al-mashrua, kwamba udalali ambao usiokuwa na tatizo ndani yake. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambapo la kuweza kumtu kumruhusu kuingia katika biashara hiyo, yataallaqu bilmuntaj, yapatikana kunako bidhaa au ni jambo ambalo laambatana na bidhaa yenyewe.
Hii bidhaa inayochuuzwa au hii ambayo unayokwenda kutafuta iwe ni bidhaa ambayo isiyokwenda kinyume na mafunzo ya kisheria au iliyokuwa kinyume na kisheria. Mithalu dhalika, mfano biashara za kiriba ndani yake pakawepo kwamba mtu akatekeleza au akatekeleza lolote la kumpeleka katika riba pasina ndani yake kuwepo ataqabud, kuweza kupeana mkono kwa mkono kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuweza kuingia katika biashara ya haramu, kuuza pombe ama masanamu au kuweza kununua misalaba na mengineyo. Baada ya haya, ndugu zangu Waislamu, mulakhasa wa hukumu ya kifiqhi ambayo wana wazuoni wameeleza, yatupasa kuweza kutambua watu baada ya kuisha kuelewa haya, twaja sasa mtu tayari kisha ingia. Je, ni ipi hukumu ya mtu ambayo hii inapelekea jumla yote ya yale ambayo ni biashara ya kimitandao ya kisasa tulionayo, mfano wake QNet, Kolak na mengineyo? Tambueni na muelewe ya kwamba ndugu zangu Waislamu, wana wazuoni wametofautiana katika hali mbili katika masala hii. Moja, wakasema ya kwamba ni haram, haijuzu jambo hilo. Wengine wakasema ni halal, wakabainisha hukumu katika hayo. Tayib, katika mambo haya mawili sasa, wacha nikubainishieni uchache katika yale ambayo walioeleza kwayo wanawazuoni. Ndugu zangu Waislamu, huyu muamala wa mtu kutekeleza hii biashara ya QNet na mengineyo, uchache wake biikhtisar, resume ambayo wanawazuoni katika jumla ya fatawa walizoeleza, na hapa nitapenda kukubainishieni kueleza ya kwamba ziko zaidi ya fatwa 30 na kadhaa za wanawazuoni waliosema ya kwamba hili jambo ni haramu, haijuzu, hili jambo ni haram kwa Muislamu kuweza kujiunga kwalo. Vile vile wakawa wengine waliojuzisha, lakini waliojuzisha walipata kuelekewa na wanazuoni wenzao, wakabainishiwa, na wengine wakataraja, wakajirejea baada ya kuisha kutoa fatwa ambazo walizozitoa. Ndugu zangu Waislamu, ni yapi makosa ambayo yanayopatikana katika biashara za kimitandao? Moja kabisa, ishtimalu hadhihi almuamalati ala algharari walmaisiri walmuqamara. Hizi biashara za kimitandao ni biashara ambazo zipo ndani yake biashara ambayo ni haram ya kamari na mengineyo katika udanganyifu yanayopatikana katika biashara kama hizo. Na sote tunatambua ya kwamba Mtume ametuharamishia na Allah akatuharamishia mtu kuweza kuitekeleza biashara hiyo ya kamari na mengineyo. Miongoni katika makosa ambayo yanayopatikana katika biashara hiyo, ishtimalu hadhihi almuamalati ala riba alkhafi, kwamba hii miamala, hii biashara ya kimitandao QNet na mengineyo ni biashara ambayo ndani yake kuna riba, na mlango wa riba ni mlango mzito, wengi wanashindwa kutambua na kutofautisha, bali hata ikaja katika fatwa ya Lajnatu Daimati Lilifta nchini Saudia, Almajma Alfiqhi Alislami ya Sudan na nyinginezo katika nchi za Kiislamu, zikasema ya kwamba hii biashara ya kimitandao ni biashara ambayo imezibeba migawanyiko yote miwili ya riba. Jambo lingine wakasema kwalo wanazuoni ya kwamba hii imebeba makosa ishtimalu hadhihi almuamalati ala dhulmi alabdi li akhihi. Huyu muamala, hii biashara imebeba ndani yake dhulma, kuweza kudhulumiana. Anakuja huyu anaanza, yule wa nyuma yake aliyefata pesa atakayoipata pasendi ni tofauti na yule wa mwanzo. Bali hata ipo mitandao mingine iliyozuka katika nchi za Kiarabu, hata Umarekani zikawa imefungiwa, mwisho wa siku, mwisho wake ilikuja kupora mali za watu. Na mkitaka ushahidi, watafuteni wanafunzi wanaosoma Saudia, ulizeni kila mmoja ambaye aliyepata kushiriki jambo hili kunako huyu mtandao, mfano kama huyu wa QNet ambao unaitwa Kolak, ni wangapi ambao walioporwa mali zao pasina kutambua? Hati wa wengine wamefikia dola zaidi ya 10,000 na mali zao zikawa zimeondoka, hakuna yeyote atakaye kwenda kumuuliza wala jambo lolote. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, hivyo licha ya kuwepo kwa wanazuoni, endapo kwamba hao wanaoshiriki katika jambo hilo waweza wakasema ya kwamba kuna kauli zingine za wanazuoni, lakini Kauli ambayo yenye nguvu na ndiyo ambayo wana wazuoni wamefutu katika zama hizi kwamba ni haram, haijuzu kwa Muislamu kuweza kushiriki katika hilo. Miongoni katika wanazuoni waliojibu masala haya ni Allajnatu Daimatu lilbuhuthi alilmiya walifta bilmamlakati alarabiyati as-saudiya, Majma' alfiqh alislami bisudan, Lajnat alfatwa bijamaati Ansari sunnati almuhammadiyya bimisri bitawqi' الدكتور علي السالوسي، دار الإفتاء بحلب، لجنة الإفتاء بمركز الإمام الألباني للدراسات، مركز الفتوى بالشبكة الإسلامية القطرية، na wengineo katika wanazuoni ambao zaidi ya idadi ya wanazuoni 35 waliloliharamisha jambo kama hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa muda wa khutba ni mfinyu na haya masala ni masala ambayo yanahitajiwa kuweza kubainishiwa, itoshe kufahamika kwamba Muislamu ni haramun, haijuzu kwako katika muamala kama huyo. Na Muislamu jilinde, jihadhari. Mwenyezi Mungu na Mtume kisha tutahadharisha kula chakula ambacho ni cha haram. Na hiyo siku ya Kiyama Mtume akasema ole wake nyama yoyote ambayo itakayonenepa, itakayonona, hali ya kwamba ni kwa haramu, basi moto juu ya nyama kama hiyo. Falidhalika ndugu zangu Waislamu, tutanabaishe na tutanabahiane baina yetu juu ya masala kama haya. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kuweza kuitambua halali na kuweza kuifata, aturuzuku riziki za halali na atuepushe na riziki za haramu, aturuzuku yale ambayo yaliyokuwa mazuri ambayo yanayoyaridhia Allah na atuepushe na yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Subhanaka Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma akfina bihalalika an haramik. Allahumma akfina bihalalika an haramik waghnina bifadlika amman siwak. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة.